Bwana, jana niweze kukuletea stori kubwa ambayo iliweza kufanyika kwa muda mfupi tu baada ya Diamond kuachia pini yake hii ambayo ameitoa yeye pamoja na crew yake nzima ya Wasafi. Baada ya kutoka tu kwa muda mfupi tukamwona mtoto wake ambaye ni nani huyu Tiffah, eh? Ya Princess Tiffah ameweza kuicheza kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Princess Tiffah.
Sasa by the way, yalikuwa ni maneno mengi sana ambayo yalizungumziwa. Kama tunavyojua kwamba kwa sasa hivi zile familia zinapatana, eh?
Ya kweli.
Zinapatana, na ukiona hivi maana yake ni kwamba Zari anavyoonekana ni kwamba ile ngoma aliipata mapema kwa sababu yule ni mtoto, si hatuwezi tukasema labda mtoto aliiona mwenyewe sijui no, mzazi aliiona akamwambia mtoto cheza, akaiposti.
Sana sana. Ya afu utasema mtoto kwamba
Eh?
akaiposti au alitumiwa hata babake onda hata alimtumia hapa ngoma yangu mpya sini au ingia kwenye bio yangu akakuta ngoma imepostiwa, akacheza akasema "Ah, ngoma ni kali si unajua ni kumbe tumekuja kugundua kumbe kuna mawasiliano ambayo yanaendelea kati ya wazazi hawa wawili, unaona?
Mm. Mm. Yeah. Na mawasiliano ni mazuri sana, ni mawasiliano mazuri sana.
Ya sana sana.
Sasa baada ya hiyo clip jana by the way aliposti clip mbili Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nillan alikuwa nahisi amelala kwa sababu yeye hakuweza kucheza.
Yeah, sure. Hakucheza kuonekana.
Lakini leo hii bwana, wote wawili wameweza kucheza, na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba jana tulitegemea moja kati ya video ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah ndo hiyo hiyo ambayo Diamond atiposti, lakini Diamond amekuja kuposti video nyingine kabisa tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni watu ambao wanawasiliana, kwa sababu ile video ya Diamond ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram haiko kule kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah, au sio?
Kabisa, ya. Wa Tiffah, ya sure.
Hatuwezi tukasema kwamba labda Diamond alienda kule kwenye ukurasa wa Tiffah akaichukua video akaja akaposti.
Yeah.
No, alitumiwa video yake special.
Yeah. Nyingine tena mzazi.
Special kwamba bwana hiyo hapo bwana mtoto wako kacheza, kwa hiyo usije kuonekana labda umeenda kule kwa jipendekeza ukachukua sijui nini, au sio?
Ya kweli kweli. Ya.
Ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana.
Kwa mamake kamtumia video Diamond.
Mamake kamtumia bwana video bwana, Zari akamtumia Diamond bwana, hii hapa video nyingine, achana na hizo ambazo kaziposti, video hii hapa nyingine ya mtoto wako.
Ya kweli. Kwa manake yani unajua kwa si kitu cha faraja sana, yani kuona kama vile ugomvi umeanza kuisha kabisa.
Ugomvi haupo tena, ugomvi haupo tena.
Ya kabisa.
It's the kids, baby.
Zombie, you know we gotta do this here. Now, show me a quarantine. Quarantine. Okay. Quarantine moves, yes, quarantine. Now, what's your
Maneno ambayo Diamond kaweza kuandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu ni baada ya kumposti Tiffah kwenye hii video sasa nyingine kabisa ambayo hatujaiona. Akaandika kwamba quarantine challenge from my genius and beloved daughter Princess Tiffah all the way from South Africa, she killed everybody. Unaona, akasema quarantine video on YouTube. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana, nyingi sana. Unajua mtoto huyu anamfuatilia, eh? Ya, mtoto huyu anamfuatilia, na Diamond anasema kwamba huyu mtoto bwana, mimi naona ndo kaua kila mtu.
Sana sana.
Mimi sijaona aliyemfikia.
Ya.
Hata kama kacheza ovyo ovyo.
Unajua lazima ovyo ovyo, lakini anasema kaua mtoto.
Yani kaua, yani haijalishi kwamba kacheza ovyo, kacheza vizuri, yeye Diamond anachoamini ni kwamba yule mtoto wake ameua.
Kaua. Kacheza ovyo au nini? Ya kabisa. Ameua.
Ameua mchezo. Ni kitu ambacho mimi nimeweza kujifunza na kuona kwamba kumbe watu bwana ukoseana na kupatana.
Kameua mchezo. Ah, kweli.
Yaani mtu usije ukaona labda wamekorofishana kabisa, wametukanana, wamegombana nini, ukazania one day hawatakuja kupatana.
Ya kweli. Hoja ya kabisa. Unajua kuna posti moja ambayo iliposti ya Hamisa Mobetto kwamba sometime bana unatakiwa kubali kitu ambacho kama umeachwa basi kubali, alafu maisha yaendelee.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Kama unaweza kumsamehe mtu msamehe, maisha fanyaje?
Mm.
Yaendelee.
Haina haja ya kuendeleza ugomvi, chuki, nini.
Haina haja kuendelea chuki, ugomvi, vitu kama vile, umeona.
Mm.
Sasa bana naona kama vile Zari amerudisha upendo sasa kwa baba watoto wake, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Ndio hivyo sasa kuona hadi inafikia hatua kama hiyo sasa ni furaha kwanza, umeona.
Mm. Yeah. Bwana, ngoma ni kali na ndio maana hata watoto wameweza kuicheza, lakini si tu yeye Tiffah ndo kaicheza, no, hata Nillan naye pia ameweza kuicheza.
To the right. 1, 2, 3, 4, then 5. Okay. Nay, nay. That's right. Do the wacko jacko, now slide.
Unajua kipindi kile ya of course
Na ametisha na yeye japokuwa mtoto huyu bado ni mdogo, lakini unajua hata Zari anasema kwamba Zari bwana, yule mtoto aga amkei sana, yani hata ukuaji wake amekuwa kivyake vyake tu, kibishibishi, kwa sababu anampenda sana Tiffah.
anajitahidi kivile kibishi kibishi, yani
Alafu kipindi yule mtoto anazaliwa Tiffah bado alikuwa na anahitaji malezi ya mama, alikuwa bado mdogo.
mtoto mdogo. Yeah, sure. Alafu tena bado ni mtoto wa kike sasa, alafu ndio mtoto wake wa kike wa pekee.
Bado alafu tena ni mtoto wa kike. Alafu ni mtoto wake wa kike wa pekee.
Umeona?
Kwa hiyo yule mtoto Nillan amepata shida.
Kwa hiyo yani Nillan bana alikuwa amesinzia jana.
Alikuwa amelala.
Kwa hiyo bana ile anaamka asubuhi anamuonyesha mdogo wake, dadake anamwambia mimi jana nimecheza mziki, nimemtumia baba video hivi na hivi.
Ameamka tu. Ah, kwa wewe.
Akaumia akasema haiwezekani. Mama niwekee ngoma ya baba bana nisikie. Mama akasema sio kesi. Akamwekea mtoto akaanza kujikataa mwenyewe pale Michael Jackson, kacheza kwa na yeye baadaye imeanza kupostiwa mtandaoni vitu kama vile. Kwa hiyo ni watoto ambao fulani wanaonyesha upendo kwa babao kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ya unajua sometimes bana, ana hata ile kwamba hivi yani baba yetu ni msanii, afu babao anaongea nao labda si ndio vile wanaimba, wanacheza na waposti, wanafurahi sana, unaona.
Mm. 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 Kweli kweli kabisa.
Kwa sasa hivi naona kama vile yani unajua ndio upendo sana unavyojengwa vile ndio hivyo. Nani juzi jana Aunty Ezekiel alikuwa ameandika kwenye birthday ya mtoto wao Kuki kwamba aliforce sana, alitamani sana malezi ya familia yake iwe na baba na baba na mama, lakini ndio hivyo.
Mm. Mm. Na mama. Mm.
Yaani unajua furaha kwa kweli, furaha ya mtoto ni baba na mama.
Kweli.
Ya unaona sasa ndo vitu kama vile sasa tunaanza kuona kwa Zari anaanza kurudisha upendo, upendo umeshazidi sasa.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo tutarajie kwamba tunaweza kumuona Madale tena kwa mara ya pili.
Ndo kitu ambacho watu wengi wanazungumzia sana kwamba Zari anaweza akarudi Madale kwa sababu vitu nafasi kubwa bwana.
Amepewa nafasi kubwa sana.
Yule ndo mzazi wa kwanza. Yaani ukiachana na hizi longolongo za mjini, yani Zari ndo mzazi wa kwanza.
Yeah.
Yaani Zari ndo amemfanya Diamond akaheshimika kwenye jamii, aonekane baba, aitwe baba.
Kabisa. Aonekane ni baba. Japokuwa Diamond akiulizwa kwamba una watoto wangapi, anasema ni watoto watano. Mtoto wangu wa kwanza yupo Japani, ambaye mamake nilizaa naye yupo Mwanza, la kipindi cha hawajui sana, kwambia
Huyo sema waamini watu sana. Yaani wanachomjua ni Zari.
unajua kwamba kwa sababu yeye mwenyewe anasema yani huo mchongo wanaofahamu ni yeye na Rina, yule Rina msanii, kipindi hicho kwa ni rafiki yake sana, kwa sababu ndio alikuwa anafanya connection.
Mm. Okay.
Sasa baadaye Diamond alikuja kuonekana ni mtu wa drama sana.
Okay. Okay.
Yule mtoto bana, yule mwanamke wa Mwanza kwa kidogo ni wakishua sana.
Mm.
Sasa bibi yake na yule mtoto ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond alichukua akapelekwa Japani.
Okay. Mm.
Kwa hiyo bibi yake na yule mtoto anaishi Japani. Kwa hiyo sasa ndio hivyo sasa Diamond kumza mtoto wako wa kwanza asema mtoto wangu yupo Mwanza.
Mm.
Yaani ni mzaa na mwanamke wa Mwanza, yaani ndio wa kwanza kabisa wa kiume, lakini naye pia.
Okay. Bwana, baada ya Diamond kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram, Aunty Ezekiel ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja akaweka vimoji fulani vya love, manake upendo. Anapenda sana huyu mama eh? Penda sana.
Yeah, sure.
Unajua sasa hivi mtoto wake anakulia katika malezi ya single mother eh?
Malezi fulani ambayo ya lakini hamna, huwezi jua bana, unajua behind bana, sasa huwezi jua, unajua bana unavyoona hivi Mose Iyobo.
Kwa baadaye. Mm.
Unajua yani hii like hii amepost ameweka alama za love, huenda kwa sababu ya mume wake, uwepo wa mume wake, au kwa sababu ya shemeji yake Diamond Platnumz mwenyewe
No, ameweka love kwa sababu ya mtoto huyo kucheza.
ya Tiffah. Okay, fine, lakini sasa ndio hivyo.
Na huyu mwanamke bwana, mimi namhurumia kwa sababu ule ujumbe unanikumbusha, yani nikimwona hapa Aunty Ezekiel nakumbuka ule ujumbe wake ule kwamba bwana nijitahidi lakini naona ndo hivyo.
Ujumbe mzito sana.
Flaviana Matata huyu ni designer model huyu, au sio?
Ni modo.
Yuko Marekani huko eh?
Yuko Marekani kwa sasa.
Marekani huko anawakilisha vyema sana nchi yetu huko.
Ya sana sana sana.
Anasema kwamba so grown, manake mtoto kakua bwana eh?
Ya.
Mtoto kakua. Huyu Flaviana Matata watu wengi wanamfuatilia sana eh?
Sana sana.
Hmm?
Huyu ni unajua ana inspiration, yani mtu ambaye ana inspire watu wengi sana.
Nakubali.
Ya kwa wale mamodo, unaona, wale wanahitaji kuwa mamisi.
Mm.
Unajua ni ana ushauri mzuri sana hata kwenye peji zake. Kuna Flaviana Matata Foundation huwa anasaidia vitu tofauti tofauti. Kwa ni mdada mmoja ambao wale madada ambao tusema ambao tunaweza kama kina Joketi walivyo, ni wadada fulani ambao wana inspire watu wengi sana.
Kweli. Kweli. Kweli.
Ya Flaviana Matata ni mtu poa.
Yeah, so yeye ameandika kwamba of course mtoto kakua na sasa hivi ndo hivyo anavyoonekana, au sio?
Yeah.
Mambo ni mengi yanayozungumziwa sana mitandaoni na hasa kuhusiana na hii ngoma inaonekana kuwa kali sana, spidi yake inaenda kwa kasi na kila mmoja anaonekana kuipenda. So tutarajie challenge nyingi ambazo tutaziona, video tofauti tofauti tutaziona. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kuna video mbalimbali ambazo Diamond ameanza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiyo yote ni kwa wale watu ambao wamepokea in positive way. Tumeona watu kutoka Italy, watu kutoka sijui South Africa ambaye mtoto wake pia yupo, watu kutoka kule South Africa ambaye ni Nillan pamoja na Tiffah.
Yeah.
Vile vile tumeona watu kutoka India huko. Ngoma imeenda viral sana mitandaoni.
Kwa dakika chache sana, kwa masaa machache sana.
Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ni msanii mkubwa sana, ndio maana hata ngoma yake mtu yoyote akiiona basi anafurahi, au sio?
Unajua sasa hii ngoma bana, kwanza kinachokuja kusema kwamba Show Me wa Quarantine, yani ni ngoma fulani ambayo kila mtu kwa kipindi hiki alikuwa karantini.
Mm. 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 Yeah.
Kuna bado mpaka sasa hivi nchi zingine bado watu wapo karantini, wamekaa, umeona.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo yani mtu yote akisikiliza, ndio maana yeye alivyoipiga ipiga mazi ya mbele zaidi, umeona.
Mm. Kweli.
Kwa sababu yani anasema watu wakisikia hii ngoma gani ya WCB label fulani hivi kutoka Tanzania, sasa mbona wameua sana maisha, kwa sababu hakuna msanii ambaye yani Kiduniani hakuna msanii ambaye ametoa ngoma inayohusu maisha ya karantini.
Mm. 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 Kweli.
Yeah.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.